Haya basi. Anyway, baada ya hapo unaenda wapi?
Sina sehemu yoyote ya kwenda, nitakuwepo tu nyumbani.
Utakuwa hapo nyumbani. Na mama yako yule mimi namuogopa, yaani nashindwaga hata nianzeje kuja pale kwenu.
Mama sio mkali, ni mpole tu.
One day nitakuja.
Basi sawa, naomba iwe kweli.
Sure, trust me.
Okay.
I love you.
I love you too.
Right. Anyway, basi ngoja nikuescort.
Okay.
Twende wote.
Basi sawa.
Kuna sehemu.
Kazi iliyoisha mlifanya vizuri sana.
Ndio.
Natumaini kwamba hii kazi ya sasa hamtoniangusha.
Hapa.
Nimemtuma Majaliwa, kuna kijana mpya tutakuwa naye hapa. Nadhani kama unakumbuka ni yule kijana tulikutana naye kwenye ile hoteli yetu.
Ile siku pale.
Yeah. Yeah. Yule kijana mimi namuona ni mchapakazi.
Kwa hiyo
Nimekuwa naye gereji pale mimi. Nadhani itakuwa ni vyema pia na yeye azijue hizi kazi zetu.
ataweza?
Mimi namwamini sana.
Yaani sije kupachika mtu sawa, afu mwisho kazi ikatushinda. Unajua tutaharibikiwa.
Hapana. Unajua kwa nini?
Ndio.
Ndio maana nipo na wewe. Nakuamini sana. Na katika hili sitaki uniangushe. Hakikisha anafanya kazi kwa weledi na msizubae zubae. Mimi nadhani kazi zote unazielewa wewe. Ndio. Ah. Bwana P?
Naam. Bosi. Kwema kabisa kaka. Na upo.
Karibu sana. Karibu sana ndugu yangu.
Asante sana, nashukuru sana.
Mambo yanaendaje?
Safi.
Fresh.
Sana.
Keti. Aha. Majaliwa.
Na bosi wangu.
Tuko pamoja.
Tuko pamoja bosi wangu.
Sasa imekuwa ni vyema. Nadhani kuna kazi mbele yetu hapa. Kuna kazi mpya ambayo Bwana P itakuwa ni kazi yako ya kwanza. Kimsingi Mzee Thomas huwa anaagiza pesa zake kupeleka benki kwa njia ya kutembea.
Ndio.
Sijui umenielewa?
Nakupata.
Sasa kuna kijana huwa anamtumia. Nimepata kwa mainfoma wangu. Sasa basi. Tizama hii picha vizuri. Huyu kijana majira ya mchana, utakapomuona kijana huyu ana begi, sijajua ni majira gani, lakini ni majira ya mchana, atakuwa na begi na atakuwa peke yake. Ukimuona ni mtu wa kawaida sana. Sasa hakikisha mzigo mnaniletea hapa. Tumeelewana vizuri?
Sawa bosi.
Kwa hiyo hata sio na shaka bosi wangu.
Nakuamini.
Naamini kazi itakamilika. Ndio.
Kimsingi ili lote ni la kwako. Mzigo huu hapa nahitaji mfanye kila mwezalo, ila angalizo, sihitaji umwagaji wa damu.
Kwa hiyo hamna shaka hata sio na hofu kabisa.
Umwagaji wetu damu nadhani mnaelewa. Van P, tuko pamoja.
Tuko pamoja bosi.
Majaliwa, tuko pamoja.
Na bosi wangu. Tuko pamoja bosi wangu.
Basi kazi iendelee. Hiyo ni kazi mojawapo tu ambayo tunajishughulisha nayo sisi, lakini kuna kazi ambayo inatuingizia fedha kwa kiasi kikubwa sana. Sawa, sisi tunahusika na utoaji figo za mwanadamu, tunazisafirisha, tunaziuza, maisha yanaendelea mjini. Na baadhi ya watu ambao tulishakwisha kuwatoa figo ni hao, na sisi Hiyo kazi niliyokupa ni kwa ajili ya kufanya wewe upate uzoefu kazini. Inaweza ikawa ni ngumu ngumu, lakini ni simple sana.
Kwangu mimi hakuna. Nadhani naona kama vile tunachelewa tu, tungeingia mishemishe sasa hivi tukafanya, tungeshamaliza mchongo chapo.
Safi sana. Napenda vijana wenye moyo kama wa kwako. Hapa kuna masharti. Sawa? Bana, hapa unaweza ukaingia vizuri tu, lakini ukikeuka masharti, hiyo imekula kwako. Sijui umenielewa? Lakini mimi nakuamini sana. Tumeelewana? Nakuamini sana. Naamini hutoniangusha kwa namna yoyote ile. Naomba tusije kulaumiana.
Hamna shida bosi. Mimi niko tayari.
Vizuri. Vizuri sana.
Yeye huyu.
Kwa hiyo sihitaji mbambamba.
Mbona dakika mbili tu.
Nisikilizeni basi, sihitaji mbambamba. Hii ni kazi.
Au siwazi. Mbona kitu kidogo hiki?
Nimemaliza.
Sio kwamba tuachie kabisa na hiyo picha isije ikatokea tukadaka mtu mwingine ikawa.
Nisikilizeni sasa. Tu dogo muda mrefu. So muda sio mrefu atapita. Sawa.
Haina noma.
Kazi ni kwenu.
Ah, wewe haina, yani hiyo ni dakika mbili. Wewe unaweza kutembea.
Sio mniangushe. Mimi naondoka.
Nini huyu tu? Tulia bosi. Tembea bwana. Tulia. Napaona huko.
Usigeuke nyuma.
Tembea.
Usigeuke nyuma. Nenda hivyo hivyo. Kufyatua risasi kwa babake.
Wali! Oya! Oya, vipi mwanangu? Eh? Safi safi.
Tumemaliza bana jambo letu.
Chongo umeenda kama ulivyopangwa.
Sio umeenda vizuri sana.
Sema nini? Watoto wadogo wale.
Sema mwanangu alikuwa dena mkubwa gani? Oa.
Bunda nishaweka benki, si unajua mipango yetu sio midogo.
Ila tunamshukuru Mungu tumemaliza kazi.
Mwanangu safi.
Sema fresh mwanangu.
Kazi ndogo ilikuwa.
Hela lakini umeweka.
Kila kitu kiko sawa.
Okay fine, tunaweza tukaondoka mwanangu.
Unyama.
Aha.
Bosi, kazi tumefanya kama ulivyotuelekeza, lakini tumefika pale na kukagua ule mzigo, hamna tulichokuta. Yaani kifupi pesa hazikuwemo.
Unasemaje wewe? Unasemaje?
Yaani tumekagua ndani ya begi, hamna tulichokikuta bosi wangu.
Hivi wewe una akili kweli? Ujinga gani unayonieleza wewe?
Lakini bosi, kazi tumefanya kama ulivyotuelekeza.
Kelele wewe, taila mandazi. Hivi una akili wewe? Nimekuamini nikakukabidhi vijana wa kazi. Leo unakuja kunieleza stori za kitoto kabisa. Huo mzigo umepoteaje yani? Yaani hamna kitu kivipi yani?
Lakini bosi, tumefanya kama ulivyotuelekeza, lakini tumekagua ndani ya mzigo, hamna tulichokikuta bosi wangu.
Usinieleze mimi ushenzi upumbavu kiasi hicho. Unanieleza vitu gani hivyo? Eh? Yaani leo inafikia wakati tunazunguka na mimi na wewe.
Hapana, sijakuzunguka bosi wangu.
Van P, umewashaisha kunizunguka mimi?
Hamna ushawishi uliotokea bosi.
Majaliwa, nimekuamini nikakupa hawa uongozane nao. Unanizunguka? Hebu nielezee ilikuwaje? Huna cha kusema. Bana, sikiliza nikwambie. Nimekuamini sana.
Nadhani unanijua katika hili, kama utakuwa umehusika Bani P, na hii naongea kwako, sawa? Kama mtakuwa mmenizunguka mimi
Bosi, usifanye hivyo bosi wangu. Naomba tusikilize basi na tuelewe.
Nimemaliza, nije silaha yangu.
Bosi, hebu tusikilize basi na sisi angalau. Hebu kazi yetu tumefanya kama ulivyotuambia, ila mzigo hatujaokota bosi wangu. Bosi.
Tasomana.
Bosi.
Yaani umetuagiza tuchukue mzigo pale, tumechukua mzigo tumekupatia.
Bosi kashaweka maamuzi.
Oh, Van P. Ndugu yangu. Vipi? Oh, Van P vipi?
Hebu usinishike bana.
Oh, mwanangu umekuaje?
Sikia nikwambie. Sijaja kwa ajili ya salamu zako za kihuni na sijaja kwa ajili ya amani kiufupi na kuchana. Unasikia?
Mwanangu umekuaje wewe? Umekuwa kichaa?
Acha kujifanya uelewi, Jivani. Sikiza nikwambie.
Mwanangu mimi hata sikuelewi.
Sikiliza, wewe tulia.
Sasa shida nini?
Jivani, wewe ni mchumba sana. Yaani hapa ujai. Unanielewa?
Au si?
Kitu unachokifanya Jivani, tambua kwamba unakosea mwanangu. Yaani mimi sikutegemea kama wewe mshikaji wangu kabisa, dam dam tunapiga gereji kazi wote tunaumia wote, alafu unakuja kunifanyia ujinga kama huu mwanangu.
Oa. Ujinga gani wewe? Usifunguke mwanangu. Wewe ni mwanaume sawa?
Hebu usinishike.
Hebu funguka.
Jivani. Wewe ni wa kutoka na mpenzi wangu. Na unajua kabisa ni shemeji yako. Unafanya naye upumbavu, Jivani. Unanitafuta nini?
Hivi nikafikiri umekuja na vitu vya msingi kuniambia, kumbe unakuja kulilia mapenzi. Kalime hii mwanaume unalilia mapenzi. Wote tunalilia kutafuta pesa, sio mapenzi.
Sasa nikwambie kitu kimoja. Hakuna kitu kinachouma kama mapenzi.
Au sio?
Imagine umefanyiwa wewe kitu kama hiki. Rafiki yako kipenzi umeaso naye, mmekuwa wote mpaka mmetoboa. Afu aje achukue mpenzi wako. Wewe unachukulia poa kwa sababu umefanya wewe, si ndio? Jivani. Mimi nakuonya. Yaani naomba uachane na Mariam. Kiufupi yani sijaja kwa shari.
Vani pia acha ujinga. Oa, huna ujanja, ndio maana mtoto alitoka kwako akaja kwangu.
Naomba
Ni kwa sababu alikuja kuchukua mapenzi ya dhati.
Mariam nampenda sana kiufupi, unasikia? Yaani sijaja kufanya kitu chochote hapa nyumbani.
Sasa sikia, kama unampenda, mimi mtoto ananipenda, si ndio? Na ananipenda nimemweka hapa. Sasa wewe sijui unaniambia nini? Kwanza potea maka. Unasikia? Van P.
Jivani usinisukume.
Naweza kukuchafua sasa hivi sura yako.
Hakuna kitu ambacho unakiweza kwangu Jivani. Usijikute kwa kuwa upo mtaani kwenu ukaanza kuleta upumbavu.
Basi toka.
Hebu usinishike.
Oa. Haya toka.
Naomba uniachie.
Toka.
Yaani
Oa. Ondoka bwana. Oa. Wewe potea.
hebu naomba usiniguse bana.
Potea.
Kwa kuwa upo kwenu, si ndio? Unajiona umeweza kila kitu.
Nitakuharibu ujue.
Poa.
Nitakufanyia kitu kibaya. Haya.
Tusikutane mitaani mwanangu. Kwa sababu upo kwenu unajiona kwamba umeweza kila kitu.
Sasa sikia, ujue kwamba mimi na wewe si mbali mbali.
Unyama. Hebu usinishike kwanza.
Yaani unajua chui na paka. Potea. Toka basi mwanangu.
Haina noma.
Haukomi mwanangu kukanyaga hapa iwe mwanzo na mwisho.
Fresh mwanangu, umeshinda, haina noma. Unyama.
Ama zako ama zangu.
Ah, wow, Rehema.
Mambo.
Poa, vipi?
Safi, umesubiri kwa muda mrefu?
Hapana, sio muda sana. Nilikuwepo hapa.
Ah, nilichokuitia nimekubali lile ombi lako ulioniambia siku zile.
Rehema, acha kunitania.
Kweli si namaanisha nakupenda.
Rehema, kweli?
Kweli.
Jamani, nimefurahi sana Rehema. Nakupenda pia. Nilisubiri kwa muda. Nakupenda sana.
Sawa, mimi naenda.
Aya, nakupenda.
Yusuf. Njoo. Yusuf. Nafikiri unanitambua vizuri.
Mimi na wewe hatujawahi kukosana kwa kitu chochote kile. Lakini sasa hivi unachokitafuta, nataka nifanye kitu ambacho jamii nzima itanishangaa.
Hebu Van P tulia.
Usinitulize.
Sasa unachonitishia hapa nini yani? Unanitishia nini?
Uelewe Yuso ulichokifanya sio? Sikia Yuso nikwambie. Wewe ni mtoto mdogo sana. Sijui unanielewa
Hebu niachie kwanza.
au sio? Sikia nikwambie kitu kimoja Yuso. Kuzunguka kote huko point ni Rehema. Rehema bado nampenda sana. Sijui unanielewa? Yaani wewe umesubiri mimi na Rehema tukosane ndio upate chance ya kumchukua Rehema, sio?
Van P unachekesha ujue. Yaani unachekesha.
Nipo hapa kuchekesha, si ndio?
Hivi mwanangu, hem jiangalie. Yaani umeshindwa kujijali wewe. Eh? Yaani wewe mwenyewe umeshindwa kujijali.
Rehema,
Alafu mtoto kama yule Rehema, yaani ukae naye wewe. Yaani wewe tu umeshindwa kujijali, yeye ndio utaweza kumjali?
Yuso naomba uishie hapo.
Huwezi kunitishia Van P, huwezi kunitishia chochote.
Sikia nikwambie kitu kimoja. Mimi sijaachana na Rehema. Lakini unachotaka kukifanya Yuso unakosea. Nimekufumania mara kadhaa ukiwa na Rehema. Mimi nakuomba muache. Sijaja kwa shari wala sijaja kwa chochote kile, sijaja kwa ugomvi. Sijui unanielewa. Mimi nakuja kama kukwambia tu kiamani, amani amani. Rehema mimi nampenda, naomba muache.
Van P naona unanipigia kelele.
Sio kwamba
Alafu siku nyingine yani nikiwa napita, sitaki unisimamishe uniambie upumbavu wako. Sawa? Alafu usichokijua rafiki yangu, Rehema ni mama wa mtoto wangu. Hivi suni anazaa. Kwa hiyo jipange sana. Shenzi wewe.
Lema, mambo.
Poa.
Samahani kwa kusumbua, lakini natoka sokoni kuemea emea. Rehema, nimekusimamisha hapa na shida moja tu, na nahisi ya kwamba shida yangu tayari umeshaitambua. Rehema, mimi nakuomba tafadhali, najua ya kwamba nimefanya mengi sana mabaya juu yako, nimekukosea sana, lakini nimekuja kutambua vyote nilivyokuwa navifanya vilikuwa havina maana yoyote. Nakuomba tafadhali unisamehe, naomba unisamehe Rehema, nahitaji tuendelee kuwa kama zamani.
Yaani umeniita kunisimamisha hapa ndo nieleze upuzi wako? We kaka, umetumwa? Wewe ni mwizi?
Rehema, tusifike huko mpenzi wangu.
Sikiliza. Kumbuka nilivyokuwa nakupenda. Ulikuwa hujali hisia zangu kabisa. Leo hii unaniita hapa, oh, nisamee Rehema. Sijui nini. Wewe, naomba tuheshimiane.
Rehema, lakini sikiliza nikwambie kitu kimoja. Rehema, nipo hapa mbele kukuomba msamaha Rehema. Rehema, nakuomba unisamehe mpenzi wangu. Nakuahidi sitorudia kufanya kitu kama hicho. Nakuhitaji sana Rehema. Kumbuka ulivyokuwa unanipenda Rehema. Leo hii kweli uje unisaliti hivi? Naomba unisamehe sana. Najua nimefanya vingi ambavyo vimekuumiza. Na kilichonileta hapa kwako ni msamaha. Nakuomba unisamehe Rehema. Tuwe kama zamani mpenzi wangu.
We, naomba uniheshimu. Mimi sasa hivi ni mama mjamzito na natarajiwa kuitwa mama. Kwa hiyo naomba uniheshimu.
Rehema, una mimba?
Kwani umesikiaje?
Rehema, mimba ya nani hiyo?
Sitaki unijue.
Rehema, mimba ya nani hiyo?
Sikutaki na sikupendi. Kaa mbali na mimi. Bali mimi nakupenda sana.
Rehema, sikia nikwambie kitu kimoja. Mimi naona kama unapoteza muda wako.
Mimi nipo tayari sasa, tunaweza kuondoka.
Mama, mimi sijisikii kutoka.
Kwa nini? Unaumwa?
Hapana.
Okay, sawa.
Mjukuu wangu. Mama kanakwambia tukatembea unakataa.
Babu, sijisikii kutoka.
Anapenda kukaa ndani huyu.
Wala hata hamna, sema tu sijisikii kutoka.
Kweli?
Kweli mama.
Okay, sawa babu, twende. Baadaye mama.
Okay mama, sasa kuletea zawadi.
Haya, poa.
Oh, wow, mpenzi wangu. Wow.
Hebu usinishike.
Shida nini?
Hujui ulichokifanya? Mariam. Ninachotaka uniambie ukweli. Unanisikia vizuri? Jivana ni yako.
Si ni shemeji yangu.
Jivana ni yako.
Ni shemeji.
Usinifanye mimi mjinga. Naelewa kila kitu, nimezunguka. Yaani kiufupi nimewafuatilia, naelewa. Niambie Jivana ni yako.
Bani, mimi mbona sikuelewi umekuja na nini?
Mariam. Mariam.
Mbona nitisha basi, msubiri kwanza tuongee.
Mara ya kwanza Jivana ni yako.
Ni shemeji yangu.
Mara ya pili Jivana ni yako.
Please.
Mara ya tatu Jivana ni yako. Mariam, usifanye mimi mjinga. Jivana ni yako. Nakuuliza Mariam, Jivana ni yako. Jivana ni yako. Mariam. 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 Amka, amka, nilikuwa nakutania. Mariam. Mariam, amka. Mariam.